Mambo vipi wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win? I hope una enjoy, I hope unaendelea kufanya vizuri katika swala zima la betting kupitia mwalimu wako wa betting au master betting Mkwanja Odds Win. Nimeendelea kutoa mafunzo, nimeendelea kutoa vitu vingi sana ambavyo vimeendelea kuwasaidia watu. Basi kama wewe ni mojawapo, comment chini, na kama haujawahi kupata kitu chochote na unatamani kufika hatua ambazo tumefika sisi, basi njoo moja kwa moja DM ili niweze kukusaidia. Na namba yangu kuipata rahisi, basi nenda katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win ya YouTube. Pale juu kuna linki ya WhatsApp. Ukigonga ile linki ya WhatsApp itakupeleka moja kwa moja katika WhatsApp channel. Ukifika katika WhatsApp channel kuna description pale juu utaona kuna namba yangu ya admin. Basi kama utakuwa na changamoto yoyote, basi unaweza ukaniona pale nikakupa muongozo mzima jinsi gani utaweza kujiunga katika darasa la betting. Utajifunza ndani ya mwezi mmoja, ukitoka basi utajua nini unatakiwa ufanye, wapi unatakiwa uanze kutokana na elimu utakayokuwa umeipata. Na kama hujafungua account ya Paripesa ambayo tunaweza kuitumia sisi ili kurahisisha tips zetu twende sawa na wewe, kuna video nimekuwekea hapo katika chaneli ya Mkwanja Odds Win inakuonyesha ni jinsi gani ya kuweza kufungua akaunti, steps zote unaweza ukazifuata ili ufungue akaunti yako mapema zaidi. Kwa hiyo usichelewe, hakikisha unaangalia video hiyo mwanzo hadi mwisho. Thumbnail nimekuwekea mbele yako hapo, angalia video hiyo, itakupa muongozo mzima. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 9, tuna bet slip moja yenye game tatu na ina total ya odds 2.452 na tumeweza kustake shilingi 250,000 katika gemu hii. Kikubwa tu hakikisha unasikiliza kwa makini, subscribe, share, like and comment. Tukianza bet slip ya kwanza ya leo tarehe 16 mwezi wa 9, gemu hii itakuwa ni UEFA Champions League. Gemu hii itakuwa ni Athletic Bilbao vs Arsenal. Game hii tumeweza kuomba double chance aweze kushinda yeyote na odds ni 1.314. Hiyo ni game ya kwanza, na game ya pili ni AFC Champions League Elite ikiwa na game ya Al Hilal Riyadh vs Al Duhail, na game hii tumeweza kuomba over 2.5 goals na odds ni 1.31. Hiyo ni game ya pili, na game ya tatu ni England League Cup ikiwa na game ya Crystal Palace vs Millwall, na game hii tumeweza kuomba Crystal Palace aweze kushinda game hii na odds ni 1.425. Sasa na total ya odds zetu ni 2.452 na tumeweza kustake shilingi 200,000. Kikubwa tu ningeendelea kukusii member wa Mkwanja Odds Win, hakikisha umejiunga katika platform zangu zote na natumia jina la Mkwanja Odds Win, sio geni kwako. Na kama una changamoto yoyote, basi unaweza ka comment katika video hii au ukaja ukanifuata DM tukaweza kujua unatatuaje changamoto yako. Pia kama bado kuna vitu vingi hujaelewa, kwa sababu nishajitolea sana kuwafundisha watu, nikafungua darasa, na kama hujaweza kujiunga katika darasa hilo, basi jiunge sasa, ili tunapoenda kuanza ujifunze mambo mengi mbalimbali katika betting, ujifunze mbinu, ujifunze vitu vingi kadha wa kadha kupitia betting. Kwa hiyo usichelewe, naamini utafanya hivyo. Hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Kutane hapo baadaye katika video au content nyingine inayohusiana na swala zima la betting. Asante.